Nimesimama mbele yenu kwa mambo matatu. La kwanza ni kuwashukuru nyie wananchi wa kata Mtakuja kwamba miaka 5 iliyopita mlinipa heshima ya kuwa diwani katika kata hii ya Mtakuja. Asanteni sana wana Mtakuja. Na katika miaka 5 mlioniamini, nyie ni mashahidi, sikuwaangusha. CCM oye! Katika miaka 5 iliyopita tumefanya mambo makubwa. Leo tuko katika mtaa wa Samina. Miaka 5 iliyopita wakati tunasimama hapa kuomba kura, niliwaahidi tutajenga shule ya msingi Samina. Shule ipo haipo? Na ni shule nzuri kwa wale wageni ambao wanapita barabara kuu kwenda Katoro. Wengi wao wanaamini ile ni shule ya sekondari, lakini hiyo ni shule moja nzuri sana ambayo tuliwapunguzia safari watoto wetu kutoka hapa Samina kwenda Mpomvu shule ya msingi. Kwa hiyo kuna yale ambayo tuliahidi kuyatekeleza na kwa kweli tumetekeleza vizuri sana. CCM oye! Lakini ndugu zangu, pamoja na shule yetu nzuri hapo Samina, bado tunaendelea kuongeza majengo. Tunavyoongea hivi, kuna vyumba viwili vya madarasa vinajengwa tena Samina shule ya msingi. Ndugu zangu, ninawaambieni, mkitupa tena ridhaa ya kuongoza kata yetu ya Mtakuja, ya kuongoza jimbo letu la Geita mjini na kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi ya urais, tutaendelea kufanya maendeleo makubwa sana katika maeneo yote matatu niliyoyataja. Katika kipindi chetu hiki ambacho mtatupa ridhaa tena, kila mwenye uhitaji wa umeme atapata umeme. Katika vipaumbele vyangu katika kipindi hiki cha miaka 5 ijayo, endapo mtanichagua tena, pamoja na mambo mengine, lakini swala la umeme tunaenda kulifanyia kazi vizuri sana. Nataka niwaahidi tena, nirudie kauli yangu kwamba yeyote atakayekuwa na uhitaji wa kuunganishiwa umeme atapata umeme katika kipindi kifupi kinachokuja. Samina oye! Lakini kipaumbele changu kingine ni maji. Samina oye! Ninatambua tuna shida ya maji katika maeneo yetu, sio tu Samina hapa, lakini kata ya Mtakuja. Niwaambie jambo la kufurahisha. Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa shilingi bilioni 125 ili kutoa maji Ziwa Victoria kuleta katika mji wetu wa Geita. Na kwa bahati tulionayo, katika matenki mawili yaliyojengwa kwa ajili ya kupokelea maji kutoka ziwani, matenki mawili yaliyojengwa kwenye mji wetu wa Geita, moja limejengwa kwenye kata ya Mtakuja. Mama Samia oye! Lile tenki, wakati wananchi wa Mtakuja mpaka sasa mahitaji yetu ni kutumia lita za maji zisizozidi 400,000. Tenki letu litakuwa na uwezo wa kuhifadhi lita milioni 2. Tumpongeze mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa upendo mkubwa. Sasa kwa heshima kubwa, naomba niombe kura za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama yetu huyu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa sasa ni mgombea wetu. Niseme machache makubwa aliyoyafanya katika kata ya Mtakuja. La kwanza nimelitaja, ameenda kutatua tatizo la maji katika kata yetu ya Mtakuja. Kuna sababu za kutokumpa kura za ndio mingapi? Lakini jambo la pili, kwa wasiofahamu, tuna shule yetu ya sekondari ya Shantamaini. Katika miaka 4 ya uongozi wa Samia tumepata vyumba 15 vya madarasa katika sekondari yetu. Nani kama Samia?
Samia. Kwa nini tusimpe kura za heshima Mheshimiwa Samia? Mradi wa tatu, wangapi wanaijua shule ya sekondari ya Mbabani? Shule ile wananchi tulijitolea kujenga sisi wenyewe, lakini ilitushinda. Kweli sio kweli? Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwaka jana akatuletea milioni 584,200,000 kuweza kujenga shule nzuri ya kisasa, shule ya heshima. Huo ni mradi mkubwa ambao wanamtakuja, wana Mbabani, Kaseni, Buhegule, Samina, Mpomvu, Nyamalembo Compound. Tuna kila sababu ya kumpa kura za heshima Mama Samia. Mama Samia oye!